Yaani katika mambo yote ambayo nimefanya, kama mtaniangusha katika hili, aisee, sitawasamehe. Mimi nachotaka, hakikisheni kwamba hao wazazi hawafiki kwenye harusi. Na ili zoezi mlifanye baada ya nusu saa kuanzia sasa, kwa sababu baada ya nusu saa watakuwa tayari washafika airport kule.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Kazi yako ni kuhakikisha kwamba unamwaminisha katika kila jambo.
Sio kazi rahisi though kama unavyofikiria.
Kwa nataka kusema kwamba huwezi au?
Hakuna asichokiweza mtafutaji. Namaanisha pesa.
Good.
Ah, kwema.
Kwema.
Haya, kuna nini?
Nimekuita ili nikutambulishe kwa Tamari. Tamari huyu ni Anko Shamu.
Nashukuru kufahamu anko.
Anko huyo anaitwa Tamari, ni rafiki yake na Tiara. Nafikiri umenielewa.
Tunaweza kuongea kidogo mimi na wewe pembeni?
Shikamoo Shamu. Shikamoo. James ameshakueleza chochote?
Hapana, kuhusu nini?
Hebu mtafute atakwambia.
Uko wapi? Alo.
Nilishakwambia nitakwambia kila kitu kishakuwa shwari.
Sio kunijulisha. Kama kila kitu kiko shwari, nafaa kujua kila kinachoendelea kila baada ya dakika 5.
Ni sawa.
Mmefikia wapi?
Kwa sasa bibi harusi ndo anamalizia kupambwa. Sisi wengine tumeshakuwa tayari.
Tunahitaji kupeana taarifa zozote ili kuepuka tafarani zinazoweza kutukwamisha.
Sawa.
Bia, hivi hao watu uliowasambaza kila kona, unajua watakuja kutufilisha.
Hatufelishi bwana. Unajua mimi nimefanya hivi makusudi ili kutengeneza mazingira kwamba yoyote atakayesikia asishtukie.
Mazingira, mazingira, mazingira gani? Mimi siamini katika mazingira, naamini katika kutafuta suluhu endapo tatizo litatokea.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia nimefanya makosa?
Ndio, kwa sababu kunishirikisha.
Sasa ndio maana nimekuita.
Umeniita kunieleza maamuzi yako, sio kunishauri tufanye nini.
Haya, sasa unataka nifanyeje?
Hii iwe somo kwako. Unajua tunatakiwa kutafanya suluhu, kutafuta suluhu endapo tatizo litatokea peke yake.
Jamani, gari iko tayari. Oh, chachapu jiandaeni tuondoke. Tayari hapo dada? Badilisha ile haraka haraka muda huo. Hebu changamsha dada, changamsha. Na nyinyi fanyeni haraka tuondoke, gari inasubiri huko nje. Muda umeshaisha. Haya, haya, haya. Natangulia nao. Mchangamshe kwanza. Si unajua muda umeisha. Tutaanza kupigiwa makelele sasa hivi.
Mama. Asante mama.
Asante. Shukrani.
Bro, vipi mbona simsimu nyingi?
Yeah.
Tulia, unajua leo ndo tunamaliza kila kitu.
Hello?
Nama.
Unakumbuka maelezo?
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Haya, kuwa makini.
Usijali. We furahi tu. Akifika bibi harusi hapo ndo mwisho wa furaha yako.
Haya. Udodo.
Hello?
Halo madam, tumeshafaulisha airport na tumeshatoka. Wakati huu tunakaribia kwenye makutano yetu.
Safi sana, kazi nzuri.
Usichelewe basi malizeni mimi niondoke sasa.
Mama, mpaka sasa hivi hajatokea mama.
Bwana mwanangu, hebu tulia kidogo. Jamani, mambo ya saluni mwanangu, unajua tena.
Mama, hata kwenye simu hapatikani mama.
Tulia basi. Huenda yuko ndani ya gari ndo anakuja.
Ah.
Sio na wasiwasi sasa.
Mama.
Tuliza kuni mwanangu.
Good. Very good. Yeah, nadhani mnajua kilichobakia sasa hivi. Malizieni ili watoto baadaye, sawa?
Hari, Hari. Hari. Hari, mimi sijui chochote. Nilikuwa niko huko nasubiri mabinti wengine wapambwe, ghafla nikashangaa simuoni.
Yaani ninyi wote kuna kitu mtakuwa mnajua, kwa sababu haiwezekani mkatoka wote mkamwacha bi harusi peke yake huko ndani.
Haipo hivyo, alikuwa anahudumiwa pamoja na wamesi na kuna wengine walikuwa wanatakiwa wahudumiwe, lakini ghafla nikashangaa
Hapana, mmezingua. Yaani mmezingua kinoma.
Hari. Hari mwanangu. Jamani, mwanangu.
Sikilizeni. Wote nje, toka.
Basi mwanangu, pole baba. Basi mwanangu, sasa utafanyaje? Baba tulia kwanza mwanangu. Tulia, labda tutajua la kufanya mwanangu. Pole mwanangu, pole. Jamani. Pole baba. Pole mtoto wangu.
James, unajua sipendi kufanya mimi mpumbavu. Hivi ingekuwa ungekubali kweli?
Si nilikuwa nisubiri nitakufuata. Kwa sababu nilikuwa sikai muda mrefu nilipokuwa. Alafu kitu gani ambacho umeshindwa kuniambia kwenye simu darling?
James, mama yako ameniambia nikuulize unieleze ambacho unatakiwa kuniambia.
Suzi, maybe mama kakudanganya.
Kweli tena.
Hapana James, sikiza nikwambie, moyo wangu unaniambia kuna kitu. Alafu kitu kingine, mimi sina mazoea kabisa na mama yako. Naomba uniambie James.
Suzi, sikia. Kiukweli sina ninachokijua. Seriously, mimi sijui mama kakwambia nini na sijui kwa nini kakwambia hivyo.
James, naondoka lakini nasubiri majibu.
Ah, Suzi. Suzi unaenda wapi? No, please. Okay, listen. Mi kama mama ataniambia chochote, I swear to God, I'll tell you, nitakwambia, okay? But sina cha kukwambia for now.
Unacho cha kuniambia, na ndio maana kila siku ulikuwa unaogopa kuonana na mimi James.
No, Suzi, haiko hivyo.
Shikamoo.
Maraba, vipi?
Poa.
Hebu nipe aliyojiri huko ndugu yangu.
Mwenzangu acha tu.
Nini tena? Nini?
Balaa. Kwenyewe ndo hao shoga yangu mimi naenda. Mtarudi baadaye, mwambie Manana niwakute hapo hapo.
Haya poa.
Naombea chungu mzima.
Haya poa.
Hapo.
Natumai umeongea naye na nimekuelewa.
Hapana, sijamwambia chochote.
Why?
Mama, hivi nafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Kama ni rahisi, kwa nini hujamwambia? Mama, mnajua fika mimi nampenda yule mwanamke. Kila mtu anajua. Out of nowhere nimwambie mtu eti sikutaki. Like serious. Mama, nikukumbushe, Suzi ana kosa lolote?
Wewe unataka kuniambia kwamba hutamweleza?
Nitamwambia, lakini sio sasa. Mama, hili jambo haliwezi kwenda kirahisi rahisi kama mnavyofikiria. Haiwezekani. Mama, kumbuka yule ana wazazi, ana mama. Inabidi afahamu, lakini ana baba, inabidi naye ajue mama.
James. James, unajua kwamba yule mwanamke hawezi kuja hapa. Hawezi kuja hapa wakati hujamwambia Suzi bado kama humuhitaji.
Jue utakapoweza kunyamaza kulia ndio tunaweza tukapiga hatua.
Ni hatua gani ambayo wewe unaifikiria?
Kitu cha kwanza, wale askari bila usimamizi hawataweza kufanya kazi vizuri. Alafu kitu cha pili ni wewe unatakiwa kuituliza akili yako vizuri. Labda tunaweza tukapata mawazo mawili matatu.
Asante ndugu yangu, lakini kwa sasa mimi siko sawa kabisa, ningeomba uniache.
Hali, mimi binafsi nina imani kubwa sana na wewe. Please, naomba usiniangushe kwa kuanza kufikiria mawazo ya kijinga. Alafu labda nikukumbushe kitu. Ujue kabla ya yeye ulishawahi penda, na hata baada ya yeye jua utapenda tena. So hisia hizi za muda mfupi zisikufanya ukaharibu ndoto zako. Okay. Mimi ngoja niende. Kama kuna chochote ambacho kitatokea basi naomba unijulishe.
Sawa ndugu yangu, asante sana.